Unanificha nini?
Hapana, sina ninachokuficha, ila nakuandalia kesho yako iliyo njema na baraka tele.
Kesho? Kesho ipi hiyo?
Alitembea peke yake kwenye vumbi la maisha, macho yana
Bashite vipi?
Hamna shida bosi.
Nini tatizo? Mbona unaacha kazi za watu unakuja kukaa? Wewe kama kazi imekushinda, nafuu ukachukua vitu vyako ukaondoka. Hiyo ofisi sio ya baba yako. Kazi za watu unakusubiria au umekaa tu hapo.
Nisamehe sana bosi. Nisamehe sana.
Endelea na kazi. Usirudie tena.
Ah, sawa.
Alitembea peke yake kwenye vumbi la maisha, macho yana ndoto, moyo una subira. Hakutegemea rehema za dunia, amesimama imara kama mwamba wa bahari. Maneno ya watu hayakuvunja moyo, alijifunza kugeuza maumivu kuwa nguvu. Kila hatua anayopiga ni historia. Anajua thamani yake, hajishushi kamwe.
Ehe, umguu ulikuwa wa kwako baba wewe. Kila nikija nyumbani kwako sikukuti, kila nikija sikukuti na kutakufuri. Sasa nisikize nikwambie, mimi nataka mzigo wangu, nataka kodi yangu.
Mama, naomba nivumilie, nitakupa nikipata.
Sikiza nikwambie, nakupa siku hizi mbili, nataka kodi yangu.
Unajua mfuko wa simenti bei gani? Unajua tofali mimi nimenunua bei gani? Unajua mimi nilikula tembele kwa sababu nimejenga ile nyumba. Nililala chini mimi. Sijui unanielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Alitembea peke yake kwenye vumbi la maisha, macho yana ndoto, moyo una subira. Hakutegemea rehema za dunia, amesimama imara kama mwamba wa bahari. Maneno ya watu hayakuvunja moyo. Alijifunza kugeuza maumivu kuwa nguvu. Kila hatua anayopiga ni historia. Anajua thamani yake, hajishushi kamwe. Binti
Mama, mi nimeagizwa na Bashite.
Bashite?
Eh. Kuna mzigo wake kanipa nikuletea. Amenipa ni hela yake, ni ya kodi amesema. Sijui ni ya mwaka ila sijui, ila ni ya kodi.
Sawa, nipe hicho kihela changu.
Haya hapa mama.
Mimi hata sihesabu ndugu wangu. Mimi namuamini Bashite. Ngoja nikiwekea huko sije kadondoka.
Haya sawa mama. Haya sawa mama, mimi mzigo umeshafikisha.
Bashite wewe nani yako?
Bashite mimi ni rafiki yangu.
Maana yake nakuona mtoto mzuri, mtoto mashallah. Alafu nataka kunidanganya useme Bashite kwa rafiki yake tu, rafiki yake.
Kweli.
Haya sawa.
Haya mimi naenda.
Haya. Watu wa siku hizi. Yule ndio Bashite rafiki yake yule kweli? Ah, anadanganya. Mtoto mzuri kama vile. Mtoto mwembamba, mtoto rangi ya mtume, mtoto atumii mkorogo. Ah, sio kweli Bashite pale anapiga pale.
Alitembea peke yake kwenye vumbi la maisha, macho yana ndoto, moyo una subira. Hakutegemea rehema za
Naomba basi ukimaliza kukinga na mimi unisaidie kukinga ndoo.
Haina shida.
Nimeamini wanawake wana heshima bado wapo. Yaani nimekuomba ukimaliza unikingie ndoo yangu, lakini umeona uanze na ya kwangu kwanza. Aisee, nashukuru sana.
Kwa hiyo unaniona mimi nina heshima?
Unajua ni mara chache sana wanawake wa sasa hivi kwa kitu kama hiki. Asante.
Nikwambie kitu kakangu, umeninukuu vibaya. Sina heshima kihivyo. Nipo kawaida tu. Ndoo yako tayari ishajaa.
Asante.
Haya.
Kwenye vumbi la maisha, macho yana ndoto, moyo una subira. Hakutegemea rehema za dunia, amesimama imara kama mwamba wa bahari. Maneno ya watu hayakuvunja moyo, alijifunza kugeuza maumivu kuwa nguvu. Kila hatua anayopiga ni historia, anajua thamani yake, hajishushi kamwe.